Mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi sasa anapendekeza serikali ianzishe bima dhidi ya ugaidi kutokana na mashambulizi ya kigaidi yanayotokea humu nchini. Wandayi anasema bima hiyo itasaidia haswa wale wanaoathiriwa na mashambulizi hayo ya kigaidi.
Kukaribisha katika eneo hili la Siaya ambapo tunazungumzia suala ambalo liliweza kuleta wingu jeusi katika mji wa Nairobi na vile vile katika miji mingine iliyoko katika nchi hii ya Kenya. Wakati ambapo magaidi waliweza kuvamia hoteli moja ya kifahari na kuweza kuua takribani watu 21. Leo hii tukiulizia iwapo uvamizi na mashambulizi ya kigaidi yatazidi kuendelea katika nchi yetu. Je, ni swala nzuri au ni jambo jema kuhakikisha kwamba serikali imeweza kuchukua bima, kuhakikisha kwamba wananchi wote wameweza kuwekwa ndani yake ili iwapo swala kama hili liweze kutendeka?
Policy of insurance for the people against acts of terrorism. Because the public, the common person has got no capacity to mitigate against terrorist acts.
Vile vile Mheshimiwa Wandayi aliweza kuendelea akisema kwamba jambo la hulka ambalo linaendelea kwamba serikali inaweza kuwafadhili kuchukua miili kutoka eneo la mkasa na kupeleka majumbani au kupeleka maeneo ambayo wanaenda kuzika, na vile vile kuwapatia fedha za kuhakikisha kwamba sherehe za mazishi yameendelea, hilo halisaidii.
Every day. I think the government should come up with some policy that ensures that those of us who end up suffering in one way or the other from these acts of terrorism are compensated adequately.
Iwapo mpango huo utakuwa unazingatiwa ili kwamba kuhakikisha kwamba kila mwananchi amewekwa katika bima, basi hilo ni swala ambalo litaleta afueni kulingana na mbunge huyu. Kutoka kwangu sina la ziada ila kukurejesha studioni. Shukran.